Naam. Moja kwa moja kwenye Pitapita za Kwangu asubuhi ya leo kwa kiduchu tu, mpendwa msikilizaji, kafika katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu nipate kujuza tu pale kwa kiduchu kwamba nikafika, tuanzie eneo la kule Kisauni Mombasa. Watu wa Coast mpo, ambapo basi yasemekana kwa mwanasiasa mmoja wa hapa alishtuka kusikia masharti ya mganga na akaamua kutoshiriki kwenye uchaguzi tena. Inasemekana kwamba yaarifiwa kuwa jamaa huyo mwanasiasa alienda nyumbani kwa mganga kuchukua hirizi kumwezesha kushinda. Mganga alimweleza kuwa lazima afungue ofisi ya kufanyia kampeni katika moja moja ya nyumba zake za kukodisha ili aweze kugangwa kila siku, na aidha alimtaka asikaribie mkewe kwa muda atakaokuwa akifanya kampeni. Na inasemekana kwamba mwanasiasa huyo aliondoka na kuacha mganga akitazama kwa mshangao baada ya kugundua kuwa mganga huyo alitaka kumnasa ili apate pesa nyingi akiwa kwa ploti yake. Yaani, unajua la ajabu ni kwamba, na ni kweli kwamba baadhi ya wanasiasa ili waweze kushinda uchaguzi wanaamini kwamba lazima watafute mazinga umbwe na kadhalika. Kwa hivyo mmoja alienda kutafuta mazinga umbwe, na alipoenda kule na kuambia akapewa masharti akaona hii hapana, this is too much. Mpaka anakuambia ufungue ofisi kwa ploti zake. Yaani mganga ana ploti, auende kwa ploti zake uchukue nyumba pale. Ai, ikawa too much. Huyu jamaa akasema sitaki siasa tena, akaachana nayo. Please, wachana na waganga, hata hao wana mahitaji. Kwa hivyo wacha kuendea pale, ni pesa yako wanamezea mate. Anyway, naam, nikatoka kule nikavuka mpaka eneo la Kilifi. Bado tu kule Coast, eh? Watu wa Kilifi mpo. Ambapo basi kuna demu mmoja aliyefika hapa kutoka mashambani na alisalia kutirikwa na machozi, kama kutirikwa na machozi baada ya jamaa aliyekuwa amekuja kumtembelea kuzima simu yake. Inaarifiwa kwamba wawili hao walikutana kwenye mtandao wa Facebook na baada ya kuwasiliana kwa muda, jamaa akamwalika demu hapa wajuane zaidi. Na katika mawasiliano yao jamaa alimfanya demu huyo kuhakikisha kwamba anampenda na kadhalika. Na hivyo basi baada ya msichana akafika mahali akatumiwa fare. Hey, wale wakula fare mpo? Naam, akatumiwa fare, na baada ya kutumiwa fare akachomoka akapanda gari kutoka kule aliko mbali tu akaenda akafika kule Kilifi mjini. Baada ya kufika Kilifi kupigia mwanaume kwa mteja. Sasa na ile alikuwa na fare kwenda tu ya one way. Sasa atarudi aje kule alikotoka? Kwa mfano ametoka Nairobi, atarudi aje Nairobi? Ama ametoka kule Rift Valley, ama kule Nyanza, ama kule Western. Haya, semi kitu yalimpata. Kwa hivyo yale mengine yaliyofuatia wachia tu hapo. Lakini tafadhali hii mambo kujuania Facebook na una risk. Jipange, utajua ujui. Naam, nikatoka kule nikaenda mpaka eneo la Kangaru kule Embu. Kule Kangaru Embu, ambayo inasemekana kwamba jamaa mmoja aliyeajiriwa katika hoteli moja eneo hili alijipata pabaya kufuatia tamaa yake ya kutafuna chakula cha wateja. Inasemekana jamaa huyo aliajiriwa majuzi lakini akakosa kuwajibika kazini vizuri. Alianza kujaza tumbo lake tu bila kujali mpaka bosi wake akagundua alikuwa akinyemelea chakula cha wateja. Wewe utaajiriwaje? Wewe kazi yako ni kusavu wateja, alafu wewe ndio unajisavu, unajibariki kwa chakula cha wateja. Hiyo ni tabia gani? Anyway, alipigwa kalamu sasa. Basi wacha hivyo. Alikatwa, in fact kabla apigwe kalamu alikatwa mshahara. Sasa ungependa upigwe kalamu ama ukatwe mshahara? Anyway, nikatoka kule eneo la Embu nikavuka mpaka eneo la Kabaratonjo kule Baringo. Kabaratonjo kule Baringo, yasemekana kwamba kuna kidosho mmoja kutoka eneo hili amemlaumu vikali mama yake kwa kumharakisha aolewe. Inadaiwa kwamba kidosho huyo aliapa kutamatisha ndoa yake. Akasema, wewe uliniharakisha sana kuolewa na huyu mwanaume, mimi sikuwa nimefanya uamuzi wangu binafsi. Kidosho alifoka. Na duru zinasema kwamba mama huyo wa kidosho alimharakisha kuolewa na jamaa akihofia kudaiwa mahari iliyokuwa imeshatolewa. Kwa hivyo kama mahari ishatolewa, usikume mtoto wako kuolewa na mtu ambaye hampendi labda. Sasa alipoenda kule kikagonga mwamba, msichana akaanza kumwambia mama, mama, ni wewe, ni wewe ulifanya niolewe na huyu mwanaume. Angalia, nimetoka kwa ndoa yangu. Anaanza kulia. Ay, wa mama, tafadhali usimsukume mwanao kuingia kwa ndoa. Awe ni wa kike ama wa kiume, usimsukume, maana kikiumana hata kulaumu wewe. Na hata kama si kulaumiwa, kama wazazi tunatakia watoto wetu maisha mazuri. Hutafurahia ukiona mwanao amerudi hapo nyumbani akiwa amekosana na mume wake ama mke wake. Kwa hivyo please, tusiwashurutishe wala kulazimisha, bali angalau tuwashauri tu, lakini tusiwashurutishe, au sio?
Ni kwenye Pitapita za Kwangu. Ama kweli wasema, huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, wenyeji wasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi bana, kuona mengi zaidi. VMM na kutakia wakati mwema.